Sana Mwenyezi Mungu, tumefika tarehe ya leo, tumemwona Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Rais, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, akitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyojua, nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya utawala wa sheria, utawala bora, kufuata katiba ya nchi na demokrasia. Kama ambavyo mmeona wakati wote nchi yetu imekuwa na amani, na sababu mojawapo kubwa ni kwa sababu ya kufuata misingi hiyo niliyoitaja. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda kwa misingi ya amani na uhuru na demokrasia, na vile vile hakuna mtu anayeonewa wala kunyanyaswa kwa misingi ya sheria zetu. Na leo mmeona tangazo limetoka tarehe 27 ya mwezi Novemba, kwa taratibu zote zilizotajwa, itakuwa siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa. Mimi niwaombe wa Tanzania tujitokeze kwanza kugombea nafasi hizi, ni haki yetu. Pili, kuchagua viongozi wanaotufaa. Tatu, kudumisha amani na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha falsafa ya R4 ambazo msingi wake ni kudumisha amani na utulivu na kuchochea utangamano wa Tanzania na maendeleo ya nchi yetu yaende kwa kasi, kwa sababu kwenye amani, kwenye utulivu, maendeleo yatakuwepo tu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi ndio waasisi wa demokrasia ya nchi hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM ndio muasisi wa 4R. Kwa hiyo chama chetu, kama kutatokea mtikisiko, kama demokrasia haitaonekana wazi, kama hakutakuwa na utulivu, maendeleo yatarudi nyuma. CCM ni kati ya wadau watakaokuwa wamepata hasara kubwa. Kwa hiyo chama chetu, utulivu, demokrasia, amani na haki za wananchi wetu ni jambo la msingi sana kwa chama chetu. Na ndio maana chini ya serikali yetu, hata wakati mwingine chama chenyewe kimeonyesha wazi kutokukubali aina yoyote ile ya kukosesha haki. Tuliona hata juzi Mbeya, baada ya kutokea sintofahamu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi yeye mwenyewe alitoa tamko la kuiomba serikali kwamba jambo hili limalizwe kwa majadiliano ya kisiasa na utulivu. Kwa hiyo katika mchakato huu wa serikali za mitaa, chama chetu kitakuwa kinara wa kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki na huru. Naomba nirudie, katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, CCM atakuwa kinara wa kuhamasisha na kuhakikisha haki na uhuru unatamalaki kwenye uchaguzi.